Vipi?
Safi bro, unaendeleaje?
Niko poa.
Samahani kaka, najua sio kawaida yangu kuja kazini kwako, ila imenibidi nije ili tuyajenge.
Najua nini kilichowaleta, ila Chodo, chunga sana usiishi kwa kuwakosea watu, kwa sababu shida huwa ina tabia ya kutukutanisha na tuliowakosea.
Nimejifunza kutokana na makosa na kuahidi halitojitokeza tena.
Nadhani ameshajifunza, na mtoto akiunyia mkono huwa haukatwi siku zote, ila husafishwa. Kwa hiyo basi kilichopo sasa hivi ni kupeleka posa ili tupige mpunga.
Basi sawa, inabidi tupange siku ya kwenda ili niwajulishe ni lini tutaenda.
Nashukuru sana kaka.
Basi poa.
Haina noma.
Unapaswa kuthamini mipaka yako na kuwa tayari kumpoteza yoyote yule atakayevunja mipaka yako.
Kwani kuna nini kimetokea?
Juzi kati nilikutana na Chuchu. Alinieleza mambo mengi sana kukuhusu. Isitoshe alienda mbali zaidi akidai kwamba mahusiano yangu mimi na wewe ni sawa sana kupoteza muda, kwa sababu eti wewe na dada yako ni sawa sana pipa na mfuniko.
Ah, ndio maana alikuja nyumbani. Kumbe alikuja kunipeleleza. Ila kitu ambacho ukijui, ninajua kila kitu kuhusu dada, na nimekuwa nikimwambia mpaka tunagombana. Nachukizwa sana na anayoyafanya. Niamini Ruta wangu.
Usijali, kwa sababu huwa ninaishi kwa kusahau yaliyopita bila kuogopa yanayokuja. Mimi huwa siishi kwa kusikiliza maneno ya watu, haswa kwenye safari yangu ya maisha, kwa sababu peke yako umetimiza kila tumaini la ndoto yangu niliyowahi kuwa nayo. Uwepo wako kwangu ni zaidi ya upendo.
Asante sana Ruta. Zawadi ninayohitaji kwako ni kutokuwa mbali na mimi, hata kama nikiwa mdhaifu kwako.
Karibu sana Kapela.
Ah, asante sana.
Alikuja Chodo akaniambia kwamba kulikuwa na sitofahamu baina yako wewe na yeye.
Ni kweli, ndio maana niliamua kusitisha, kwa sababu sikutaka lawama baadaye. Na ila sasa hivi tumeshazimaliza tofauti zetu, ndio maana nimekuja kukupa taarifa.
Ah, basi sawa, maana sisi tulisubiri ujio wenu tu.
Ah, sasa sijui tuje siku gani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Leo Alhamis eh? Nadhani tufanye Jumamosi. Itakuwa siku nzuri sana, maana mara nyingi siku za Jumamosi watu wanakuwepo nyumbani.
Ah, sawa basi sisi tutajitahidi tuje Jumamosi, ila jitahidi bwana, akija mtu mwingine yeyote yule mwambie tayari kuna watu wanakuja.
Wala haina shida. Mimi ni mtu ambaye sipendi mambo ya usaili.
Basi haya, sawa.
Haya, karibu sana.
Ah, asante sana.
Mwanzo ulinipa jeraha ambalo mpaka leo halijafutika, maana uliniacha kwa fujo sana bila hata kujali maumivu yangu. Nilipitia wakati mgumu sana. Eti kisa ape. Sawa, umefikia wapi sasa?
Mimi naamini aliniroga, haikuwa kawaida kabisa. Ndio maana nilijikuta naendaenda tu kama ling'ombe vile. Mwisho wa siku Alitaka kuniingiza kwenye matatizo.
Unajua nini? Mwisho niliamini kuwa naumiza tofauti na mwanzo, maana hukuwa na huruma tena juu yangu. Tafadhali usiendelee kujificha kwenye kimvuli ukiigiza kuwa unanipenda. Najua na nafahamu ulishaonyesha mabadiliko yako toka muda mwanzo. Unaweza ukaendelea na maisha yako.
Ah, love. Sidhani kama nitapata stori nzuri ya mapenzi kama ulivyokuwa unanipa wewe. Ni kweli mimi bado nakupenda. Nakupenda sana hata ukiniacha.
Kukuacha uende ni kwa ajili ya furaha yako, na hiyo ndio ilikuwa zawadi yangu ya mwisho kwako.
Hata hivyo, Hape hayupo kwa sasa. Na simpendi tena wala simuhitaji, maana alitaka kunipoteza kabisa.
Acha nikupe pole, rudi nenda kajipange upya.
Night. Night. Mambo vipi mlimbwende? Pisi ya kwenda.
Poa, niambie.
Night, unajua nini? Yaani kama kutakuwa na kuhadithia baada ya kifo changu, basi wewe ndo mwanamke uliotawala akili yangu. Nikiwa duniani, wewe ndo mwanamke uliokuwa ukiumiza moyo wangu.
Kuanzia lini?
Ni muda sana, ila nilikosa nafasi ya kuongea na wewe. Ila tusiongee sana, sio tena mazingira. Wewe niandikie namba yako alafu nitakucheki.
Yeah. Haya, poa.
Fresh.
Za bampa tu bampa. Naona dem kisha uwali kimechora namba pale.
Oya, imeisha hiyo. Malipo hapa duniani hapa. Ni mwendo kudindishiana tu. Mbona kitaeleweka?
Ila demu anawachanganya raia hapa. Hapa alipo ana masila kibao. Sio wote kwa wangapi na atakuweka nafasi gani yani?
Ah. Hiyo atajua mwenyewe. Unachotaka tu mazingira yaende.
Haya tuone.
Pole sana rafiki yangu. Mungu atasaidia, utapona na utakaa sawa kabisa.
Sidhani. Kuna muda natamani ni bora ningelikufa tu ili niwafate wazazi wangu, maana dunia imeshanichosha kabisa.
Unamkufuru Mungu. Mungu amekuacha uishi kwa sababu anazozijua yeye. Unajua nini? Maumivu yametufanya kuwa watu wenye ukimya mwingi na tabasamu lenye historia ya machozi.
Tete, ni bora mama wangu angelikuwepo hai. Angeniuliza naendeleaje, huenda ningejisikia vizuri. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo, nililia kwake ili kukipata ninachokihitaji. Lakini sasa hivi nalia kimya kimya ili kukisahau ninachokihitaji.
Dunia ndio ipo hivyo, wote tunapita, hakuna atakayebaki milele. Na ujue kuwa kukata tamaa sio kosa lako, lakini kukubali kuishi huko ni uamuzi unaoangamiza ndoto zako.
Sawa Tete, nimeelewa kitu. Acha niumie leo, ila niamini kesho nitapona.
Sikia Chuchu, bila shaka unijui vizuri. 99% mimi ni mpole sana, ila usisubutu kutaka kujua hiyo moja iliyobaki, utaumia vibaya sana.
Siku, wewe ni rafiki yangu sana,
Na hatujawahi kugombana hata siku moja. Kwani nimepatwa na nini?
Ninakujua vizuri. Uchunge huo mdomo wako. Kama mguu wako ukitembea unaacha alama kwenye ardhi, basi hata huo ulimi wako pia unaacha alama kwenye mioyo ya watu.
Ah. Kabeba wako atakuwa amekuletea maneno tofauti. Eh? Na kama unajua mimi ni mnafiki, kwa nini wewe unacheka na mimi?
Kwa sababu katika hii dunia nimejifunza vitu vitatu: kuishi na mnafiki hata kama namjua, kumjali asiyenijali, na kumpa ambaye ni mchoyo kwangu. Kwa sababu haya maisha yamekaa vice versa sana. Sitaki kuwa adui wa kila mtu.
Safi sana. Unajua. Sasa nenda kamfundishe na dada yako, maana tabia anazowafanyia kaka watu, atakuja kuwa adui wa kila mtu.
Kama hujui, acha nikujulishe. Dalili nyingine ya ujinga ni kumchukia mtu wakati umekutana naye ukubwani.
Tamika anaumwa, tena anaumwa sana, kitu ambacho kimepelekea mjomba wake kutusubirisha tusiende.
Anaumwa nini? Na ameanza lini? Mbona ghafla?
Kwa maelezo ya mjomba wake, ana siku ya pili anaumwa, lakini haijulikani anaumwa nini.
Ina maana mjomba ameshindwa kumpeleka hata hospitali?
Kwa maneno yake anasema kuwa mgonjwa mwenyewe hataki kwenda hospitali.
Basi sawa, acha mimi niende nikamuone.
Utakuwa umefanya kitu cha maana sana.
Hivi unakumbuka kuna kipindi uliishiwa mtaji na mimi nikakuongeza? Ina maana umesahau kabisa?
Nakumbuka, lakini pia na uwezo wa kurudishia pesa yako. Na hisi hiyo ndo sababu ambayo unakufanya mpaka leo unakuwa king'ang'a kwangu. Love, labda nikwambie kitu kimoja. Ukiachwa achika, lakini sio mbaya. Kama utakuwa mvumilivu, naomba kwa sasa uniache niweze kuoa, alafu hapo baadaye nitafanya mchakato mwingine uje kuwa bi mdogo. Au unasemaje?
Hey. Wewe, yani kanikuta alafu mimi niwe wa pili? Yaani kweli unitaki. Haina shida, maisha mema. Ila nikirudi hapa nafuata pesa zangu na sio kingine. Sijui umenielewa. Uwe na siku njema.
Man of the match leo. Hongera kwa wachezaji wako wa maana. Maana kila pasi ulionipa nilihakikisha natia nyavuni. Na hiyo ndio imenifanya leo nitoke na hat trick.
Asante. Pia hongera kwa kunijulia kuwa anatumia mguu gani. Unapumzi sana, maana full time ulikuwa unapanda na kushuka.
Ah, hata hivyo ulikuwa na haraka. Maana nilitaka dakika za nyongeza pale tuendelee kukiwasha. Hata dakika 110 pale ziende.
Usijali, niite siku nyingine muda wowote.
Poa.
Bye.
Fresh, mimi sikusindikizi. Najua unafika hapa. Wewe si mama wa kitaa.
Kama namjua yule.
Unamjuaje?
Sinaiti yule dada yake na siku. Au nimeona vibaya?
Ndio yeye, sema alikuja na michongo yake tu.
Michongo yake? We. Nakujua vizuri Haji. Hivi hiyo tabia utaacha lini wewe?